Asifiwe. Mungu ni mwema. Nimekuwa nikitafakari kwa habari ya nyimbo tunazoziimba na tunazosikia, nikagundua kwamba kuna hazina kubwa sana ndani ya nyimbo zinazoimbwa na hasa zikiimbwa kutoka katika Roho. Nimetafakari wimbo wa ndugu yangu Boaz Duncan, ule wimbo unasema, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu. Nikaona katika Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 30 nasema, basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Huyu ni Yohana Mbatizaji anaongea, anasema basi hii furaha yangu imetimia. Mtumishi wa Bwana, je, furaha yako inatimia kuona Yesu anainuliwa katika maisha yako? Basi hii furaha yangu imetimia. Yohana Mbatizaji baada ya huduma yake, baada ya kutumikia shauri la Bwana, na anaona Yesu anatokea katika maisha. Maanake utu wa ndani unatakiwa ufe. Yesu anapoanza kujitokeza, kujidhihirisha, lazima utu wako wa ndani ufe kabisa na kujitahidi nasema vivisheni viungo vilivyokuwa katika nchi, yaani utu wa kale usiwepo. Yesu anapoanza kujidhihirisha kabisa. Yohana Mbatizaji katika binadamu wake anasema alikuwa na mashaka na mashaka, lakini anasikia jinsi Yesu anavyotenda kazi, anaulizia hapa, anasema basi hii furaha yangu imetimia. Je, wewe katika huduma yako unapoona Yesu anajidhihirisha, unapoanza kuona, unanena kwa lugha, unafanya mambo ya kiroho, una perform katika viwango vingine, unasikia furaha unapoona Yesu anapoinuliwa, au unapoona mtumishi mwenzako anainuliwa, anatumika katika viwango vingine. Je, unasikia furaha? Furaha yako inatimia kwa kuona Yesu ameinuliwa, Yesu anajidhihirisha, matendo makubwa ya Mungu yanaonekana, au tunaingia katika mtego wa kusema hiki na kile na hatimaye kumwangusha kazi ya Mungu? Yohana Mbatizaji anasema kwamba basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Hili neno linaenda mpaka kwa watumishi wote wa Mungu. Unapoona mtu anafanya kazi za Mungu katika extraordinary power, maana anasema tumepewa mshauri wa ajabu, uwezo wa kifalme huko mabegani mwake, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme huko mabegani mwake, uwezo wa kifalme huko mabegani mwake, mshauri wa ajabu. Kwa hiyo Yesu anapokuwa ndani ya mtu anakuwa ni extraordinary strategist, extraordinary. Mambo unayaona katika akili ya kwako ya kawaida si huwezi kuyapima. Nikisoma katika hiyo Yohana mlango wa 3 mstari wa 27 mpaka hapo wa 30, labda nisome ili uone. Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ukiona mtu anafanya vitu vipya, aidha ananena kwa lugha, anaanza kufanya matendo labda ya miujiza, amefanya hiki kimetokea na alikuwa afanye zamani, basi Yohana Mbatizaji naye ilimsumbua yeye Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza kwa maji. Anasema lakini huyu mwingine atabatiza kwa Roho, Kristo atabatiza kwa Roho. Anasema Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia kwamba nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Kwa hiyo unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana Roho wa Mungu anapoanza kufanya kazi kubwa ndani ya kanisa ambayo tulikuwa hatuwezi kufanya hapo mwanzo. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia, aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Ndipo pale 30, mstari wa 30, Yohana 3:30, basi hii furaha yangu imetimia. Furaha yako mtumishi inatimia kwa kuona Kristo anainuliwa. Kristo atakapoinuliwa atawavuta wengi waje kwake. Wengi wanatumia, wanagawa nguo, wanagawa vitu fulani kuwavutia watu, lakini Roho Mtakatifu akisimama yeye mwenyewe, ukaona vipawa vya Roho Mtakatifu vinataka kazi katika kanisa, watu watajaa kanisani, watu watajaa, wataongezeka. Na hapo furaha yako je, inakuweje? Unakujiassess ukiona kanisa linaongezeka kwa sababu Roho Mtakatifu anaonyesha nguvu ya Mungu, udhihirisho unakuwepo wa nguvu ya Mungu katika kanisa. Kanisa linaongezeka si kwa kutoa pipi, lakini Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayetoa zawadi ndani ya kanisa na kuligusa kanisa la Kristo linakuwa, si wanadamu kuwainua. Kwa hiyo ninaalika sana tujinyenyekeshe, na tunaponyenyekesha kunakuwa na furaha ndani yetu. Kunyenyekesha ni furaha, kunazaa furaha kubwa ndani yako.
Ukimwacha Kristo afanye kazi, kuna furaha inayozaliwa ya ajabu ndani yako. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Bwana asifiwe. Amen. Barikiwe sana.